Baadhi ya madiwani mkoani Arusha wametoa wito kwa wajumbe wa maeneo yao kupima kutokana na utendaji kazi waliofanya katika kipindi cha uongozi wao, wakisisitiza kuwa wale waliotekeleza vyema miradi ya maendeleo wanapaswa kupewa nafasi ya kuendeleza walioyaanza. Tukaitazame taarifa hii kutoka huko mkoani Arusha na ripota wetu Gladness Kowero.
Wakizungumza kwa nyakati na maeneo tofauti mkoani Arusha, madiwani hao wamesema bado kuna miradi ya maendeleo inayohitaji kukamilishwa pamoja na mingine mipya kuanzishwa, hivyo ni wajibu wao kuendeleza juhudi hizo endapo watachaguliwa tena.
Ni waombe wajumbe watupime kwa kazi ambazo zimefanyika. Natumai tumefanya kazi nzuri, wananchi wa Unga Limited wameona, na naomba Roho ya Mungu awaongoze tena waweze kutuamini ili tuweze kumalizia kazi ambazo zitakuwa zimebaki. Ndani ya miaka 5 tumefanya miradi isiyopungua 34 au 35, lakini pia yenye thamani zaidi ya bilioni 5. Matarajio yetu sasa, nini tunataraji kwenda kukifanya baada ya kuchaguliwa? Jambo la kwanza ni kwenda kusimamia na kushauri halmashauri waweze kumalizia barabara, ujenzi wa barabara ya lami katika barabara ya Iso Longdong. Tuweze kumalizia ujenzi ule na barabara ile iweze kukamilika kwa kiwango cha lami, iwekwe na taa, barabara ile iweze kutumika. Lakini pia jambo la pili ni kwenda kuishauri halmashauri waweze kutuletea pesa kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa madarasa katika shule ya sekondari Unga Limited, ambapo bado tunahitaji madarasa 8 ili kuweza kukamilisha jengo. Mbali ya hivyo ni kwenda pia kuiomba halmashauri tuweze kujengiwa maabara nyingine mpya, maana maabara ambayo ilikuwepo kwa sasa haitatosha, haitakidhi viwango, haitakidhi kwa watoto ambao mpaka shule itakapomalizika watoto watakuwa ni wengi na maabara itakuwa ni moja, tutahitaji maabara nyingine. Lakini pia katika mtaa wa Eso tutakwenda kujenga kivuko ambacho kitagharimu kiasi cha shilingi milioni 5 na pesa hizo ziko tayari. Kivuko ambacho kitawasaidia wapita njia watakaotoka kati ya mtaa wa Eso na makaburi ya Baniani. Na jambo jingine ambalo tunakwenda kulifanya, tutakwenda kumwaga kwaru. Tunaye shilingi milioni 4 ambayo tulipewa na halmashauri. Tutakwenda kuomba gari ya halmashauri, maana utaratibu wake ndio uko hivyo, na tutatafuta mafuta, alafu tutakwenda kumwaga kwaru katika mitaa ya Viwandani na Eso na Oysterbay. Jana nilikuwa naongea nao, wametuomba pia na wenyewe tumwage kwaru. Kwa hiyo tutakwenda kumwaga kwaru katika maeneo hayo. Lakini ni waahidi watu wa Unga Limited, tunawaahidi jambo moja. Tuliyofanya ndani ya miaka 5 ni yalikuwa ni mambo ambayo hayajategemewa kufanyika. Na nirudi tena kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia nikishukuru chama changu kwa kuniamini.
Wategemee Sakina mpya, Sakina mpya ambayo inaleta diwani mpya kwa kata hii, diwani mwenye maono, diwani mbunifu, diwani mwenye ushirikiano na watu, diwani ambaye anataka kutengeneza serikali yenye ujumuisho, atakayewashirikisha wenyeviti wa serikali ya mitaa kwenye maamuzi, atakayewashirikisha viongozi mbalimbali mpaka mabalozi kwenye uongozi wake. Lakini ni diwani mfuatiliaji wa mambo sana, atakuwa akifuatilia mambo kuanzia ngazi ya chini mpaka kule juu halmashauri, mkoani, ikiwezekana mpaka taifani huko, kwa ajili tu ya wananchi wake wa kata ya Sakina. Ni mtu mwema, mpenda watu, mcha Mungu na kiongozi mwenye msukumo wa maendeleo ya ndani na binafsi, hata ukimtazama. Sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwongozo wetu ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tutajikita kwanza kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, alafu sasa tunaendelea na mambo yanayosumbua kwenye kata yetu. Kwa mfano moja tu au mifano michache, barabara ya lami kutoka Giriki kwenda Matias Manga ni kitu ambacho kila mwananchi wa kata ya Sakina ana kiu nacho. Hilo kweli tunamwomba Mwenyezi Mungu na kwa msaada wa viongozi wenzetu, hilo tukiweza kuanza nalo tutafurahi sana, kwa sababu miundombinu inafungua fursa mbalimbali. Lakini pia hapa hatuna kituo cha afya, hapa hatuna shule, Hapa hatuna mradi wowote mkubwa ambao unawanufaisha wananchi wa hapa. Hata soko tulilokuwa nalo hapo ambalo tunaliita soko la mahindi, mara soko la samaki, bado halijatanuliwa wigo kiasi kwamba wananchi na wakazi wa kata ya Sakina wananufaika nalo. Kwa hiyo wananchi wa kata ya Sakina wategemee kabisa kwamba wamepata kiongozi ambaye atakuwa akifuatilia mambo yao kwa kina, kwa kutumia rasilimali za serikali na rasilimali zake mwenyewe kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa kata ya Sakina.
Kwa sasa nimetangaza nia ya kugombea kiti hichi ambacho tuseme nakitetea kwa sababu ndiye nilikuwa katika uongozi kwa awamu ya 2020-25. Ninao machache tu ambao nawaahidi wakazi wa kata Sakina. Wameona kazi zangu, wameona uwajibikaji wangu, wameona nimerekebisha miundombinu, nimewajengea ofisi ya kata, nimewajengea madaraja. Kwa ujumla kata ya Sakina kwa sasa huwezi kusema ni kama ile ya kipindi cha nyuma, lakini ninawaahidi kwamba wakinichagua kwa awamu ya pili, wanasema mwanzilishi ni mwanzilishi, na ukimpa mwanzilishi ni vizuri akamaliza, lakini Waswahili wanasema alikupikia ugali ni vizuri basi akapika na mboga ili chakula kile kiweze kunoga. Mimi nawaomba ridhaa wanipe niongoze kwa awamu ya pili, kwa sababu nina mambo kadha wa kadha ambayo niliacha, ambayo yalishia njiani, ambayo sikuamaliza, basi nikamalizia. La kwanza kabisa ni swala zima la barabara ya Giriki Matias Manga. Unaona kwamba nimetengeneza urefu wa mita 950, bado kama mita 250 zikumalizia. Lakini licha ya hivyo nimeacha kwenye akaunti ya kata fedha kwa ajili ya ununuzi wa eneo kwa ajili ya kujenga zahanati au kituo cha afya cha kata ya Sakina. Lakini licha ya hayo pia nimefikia mahali pazuri kupitia swala la elimu sekondari, kuona ni jinsi gani basi wakazi wa kata Sakina wanapata sekondari yao, kuepukana na hii changamoto au waza watoto wanaopata pindi wanapofaulu na kupangiwa shule za mbali kama Olmoti, Baraa, Soreni, Kimaseki. Wazazi wanateseka sana kwa ajili ya kulipa zile nauli za kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia form 1 mpaka form 4. Ni zoezi gumu ambalo ukiangalia kulingana na kipato chetu cha wakazi wengi ambao tunajuana hali zetu, basi inawauia vigumu sana wakazi wale kuweza kuhakikisha basi watoto wanapata elimu nzuri. Lakini ukiacha swala la nauli, pia inawawia vigumu sana watoto. Mtoto anatakiwa adamke alfajiri sana, lakini pia kurudi ni usiku. Kwa hata ule muda ambao anarudi shule na kuweza kupitia dokumenti mbalimbali ambazo au notes ambazo amepata shuleni, unakuta hana kwa sababu ya umbali aliotembea muda mrefu na kuchoka. Kwa hiyo hayo ndio naomba wakazi wa kata Sakina wanirudishe niende nikawamalizie. Lakini lingine kubwa kuliko lote, wanasema kiongozi ni mtumwa wa wananchi. Nimekuwa mtumwa wa wananchi kwa miaka 7, nikiwa mwenyekiti wa mtaa, lakini nimekuwa mtumwa wa wananchi kwa miaka 5. Ni mtu ambaye nafikika kwa wakati, kwa muda wowote, kwa saa yoyote, kwa sekunde yoyote, iwe mchana iwe usiku, nipo napatikana na ninatatua changamoto mbalimbali kwa kushirikiana na wananchi ambao wanapatikana ndani ya kata Sakina katika mitaa yote saba.
Gladys Kwero, ST Bongo, Arusha.
Morning Bantu.